Karibuni tena, leo tunakuja tena kuongelea kuhusu kutoa makovu usoni na kutoa chunusi usoni na kutoa mabaka mabaka usoni na vitu visivyotakiwa usoni na mwili mzima of course kwa ujumla. Ukiwa unapaka usoni, paka na mwili wako mzima kuanzia kichwani, ama mafuta unaweza kupaka kichwani pia kama unataka nywele zako zikue ziwe laini, unaweza kupaka kichwani, unaweza kupaka mwili mzima kama wale wenye michirizi kwenye mikono wapi, unapaka mwili mzima, ni mazuri sana, okay? Na kama mnavyoona nina mafuta yangu aina tatu ambayo ni alizeti, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni ya olive. Kwa hiyo kama una mafuta yote haya, sio lazima utumie yote, lakini mimi nimechanganya, nilivyochanganya matatu yote ndio nikaona ni mazuri. Lakini unaweza kutumia mafuta ya alizeti pia, ni mazuri sana kwa uso wako. Unaweza kutumia mafuta ya nazi kama unayo tu nyumbani, ni mazuri sana, au mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo mimi leo nakuja kuonyesheni nilivyochanganya mafuta yangu, na nimefanya hivi kwa sababu nilikuwa naambia mimi napaka mafuta ya shea butter kwa watu wengi walikuwa wanauza wayapata wapi kwa Tanzania, au labda ni bei au sio rahisi kuyapata. Kwa hiyo haya mafuta mimi nimeyajaribisha kwanza kwenye hii chupa. Unaona, nilichanganya kwenye chupa nikajaribisha na nikaona kama ni mazuri. Kwa hiyo na afu nilivyojaribisha hadi chupa kuja kuisha, unaona nimeshajua kama ni mazuri. Kwa hiyo nakuja kuchanganya tena kwa mara ya pili na nakuja kushare na nyie, na kama wewe utapenda unaweza kuchanganya na wewe ukatumia ukaona. Kwa hiyo nakuja kuchanganya mafuta yangu. Sipimi, naweka tu kipimo ambacho nitaona ni sawa. Yaani unapaswa weke nusu, yani karibu, yani nusu nusu. Kwa mfano kama haya ya nazi yatakuja afike hapa, afu ya olive afu ya jazie. Na sio tunasema ukitaka kutumia mafuta mazuri usoni mwako, tumia mafuta ambayo unajua ni 100% ya mmea. Kama ni ya nazi, ni 100% ya nazi. Yeah. Unaona? Kwa hiyo alafu nakuja kujazia na mafuta ya olive ya mzaituni. So, ukimaliza kuchanganya mafuta yangu, nafunika na mfuniko wangu. So unaona nimeshamaliza kuyachanganya, alafu natikisa ili kuchanganyika, mafuta yote yachanganyike. So tayari unaweza kutumia, unaweza kupaka usoni ukimaliza kuoga, unaweza kupaka mwili mzima, kila sehemu ile ya mwili wako unaweza kupaka, kwa sababu ni mafuta mazuri, mafuta ya mmea, hayana kemikali yoyote ile ya. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Na haya mafuta mimi natumiaga kuja kutoa makeup kwa mfano, kutoa makeup zako au hata kama hujapaka makeup, kabla sijaosha uso wangu na sabuni, kabla sijapaka, hata kama sijapaka makeup napakaga mafuta kwa sababu nahisi kwamba sabuni inakausha sana mwili wangu. Kwa hiyo napaka mafuta kwanza, alafu ndo nanawa na sabuni, na nikimaliza napaka tena mafuta. Kwa hiyo jaribisha na uniambie jinsi ilivyoenda. Na kumbuka nimesema ni mafuta ya kutoa chunusi, makovu ya chunusi, kila kitu, uso wako utang'aa. Na kama una mafuta mengine wewe unatumia, unaweza kucomment hapo chini tukajua. Ya, na ndio hivyo. Usisahau kulike na kusubscribe na comment. Tena kwenye video nyingine. Bye.